Okay, ndugu zangu, karibuni tena siku ya leo, siku ya Jumatatu. Ni siku nyingine ambayo tumepata nafasi ya kuweza kupambania ndoto zetu. Tulikuwa na wiki ndefu sana, pia tulikuwa mwenzetu ametangulia kwa Mwenyezi Mungu, lakini tulikuwepo tuna changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zimetokea ambazo zilipelekea turudi kwenye basics, turudi kuongea vitu ambavyo ni vya kweli, vitu ambavyo ni sahihi, kusudi sasa tukisha community yetu tukisha itaarifu kinachoendelea duniani, basi community yetu iweze ikawa na uelewa na kuweza kufanya maamuzi ambayo hayatokuja kuwaletea shida au ambayo yatakuwa ni salama kwa upande wao, kwa sababu hii community tuna malengo makubwa. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka tuelewane leo, nadhani mmeweza kuona Tanzania kuanzia mwezi wa 8 pale kutakuwa kuna zoezi la sensa ambalo litakuwa linaendelea, na mmeona serikali inasisitiza sana watu kwenda kushiriki katika sensa. Sasa sensa maana yake ni nini? Sensa ni kuchukua orodha ya watu wote wanaoishi katika nchi ya Tanzania. Kama ni wananchi, kuna vigezo ambavyo vya watu ambao wanahitajika kuwa recorded, yani taarifa zao kuchukuliwa. Kwa hiyo katika sensa serikali watu taifa au waliochaguliwa wakipita katika maeneo ambayo watu wanaishi, Watanzania wanaishi au wananchi au watu ambao wapo katika nchi ya Tanzania wanaishi, watachukua zile taarifa za wale watu na kuweza kujua kabisa kwamba katika kaya hii kuna watu wangapi, kuna wazee wangapi, kuna vijana wangapi wanafanya kazi, kuna watoto wangapi. Kwa hiyo maana yake hizi taarifa huwa zinachukuliwa kila baada ya miaka 10. Kwa nini serikali inataka kujua taarifa za watu wake? Inavyokuwa inapata taarifa za watu wake, ni rahisi serikali kupeleka maendeleo, ni rahisi serikali kujua kwamba tunapaswa kuandaa shule kiasi gani, kwa sababu watajua kuna idadi ya watoto ambayo imeongezeka. Kuweza kujua tunaandaa pensheni kiasi gani, kwa sababu kuna wazee wapo wengi. Kuweza kujua kwamba kuna vijana wangapi hawana ajira. Serikali inaweza isijue isipo kwenda kufanya sensa na kuweza. Kwa hiyo sensa ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya kila kitu, zile taarifa. Kwa hiyo hata sisi katika Achievers International kiukweli tunakaribia, yani idadi, hebu ngoja niangalie idadi ambayo ipo katika community ambao tayari ambao wanafanya project ambayo tuko tunaifanya project ya Forsage. Ngoja niangalie tu hapa nione tu idadi iko kiasi gani, kusudi sasa nitakapokuwa naongea niweze kuongea nikiwa na taarifa kamili. Hiyo ndio kitu ambacho mimi napenda kufanya kazi tukiwa na taarifa kamili. Kwa hiyo nitashare hapa tuweze tukaona katika community yetu, community nzima ya Achievers International, kuna watu ambao wako zaidi ya 3,000. Wanaweza wakawa wamezidi 3,000, wanaweza wakawa sawa sawa na 3,000 au pungufu ya 3,000, kwa sababu kuna wengine labda wamefariki, kuna wengine labda wamepoteza akaunti zao, yaani kuna vitu vingi sana. Lakini kiukweli idadi iliyoko hapa ni 3,264. Sasa idadi ya watu 3,264, maana yake hawa watu ni wengi na wapo katika timu tano.
ambazo tuko nazo: timu ya Called to Greatness, timu ya Future Focus, timu ya Kings Family, timu ya More Than Conquerors na timu ya The Champions. Sasa katika hawa watu 3,000, je, hawa watu wako wapi? Hawa watu maneno yao 12 yako salama? Hawa watu waleti zao zinapata hela? Hawa watu kwenye magrupu yetu wapo? Je, wapo kwenye magrupu yapi? Je, hawa watu wanajua kwamba ikifika Disemba au Januari, jamii ya Achievers International tunaenda kununua cryptocurrency? Je, wanayo hiyo taarifa? Okay. Sasa hawa watu je, wanajua kuhusiana na biashara walioingia? Hawa watu je, wanaendelea kufanya? Maana yake ni kwamba ukiwa na namba tu kubwa hauwezi kujua na hauwezi kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chombo kinachowaongoza members wote hawa ni chombo cha Achievers International, ndio jamii ambayo haimilikiwi na mtu yoyote, hata mimi siimiliki. Hakuna mtu yoyote anayeimiliki, ni jamii yetu. Yaani sisi ndo wanajamii, sisi tunasimamia tu kuhakikisha kwamba malengo yanatimia. Sasa maana yake ni kwamba lengo la Achievers International ni kuhakikisha kwamba kwa kutumia maarifa na skills ambazo community yetu inazo na tools na resources zote tulizonazo, tunatoa taarifa kwa jamii zote duniani ambazo tutaweza kuzifikia, kuwapa maarifa ambayo yatawasaidia kutoka katika umaskini kwa njia ya blockchain technology kupitia cryptocurrency. Kwa hiyo hayo maarifa tunayo, tuna resources nyingi, tunaweza kweli tukawafikia watu na tunaweza tukawapata watu kwa sababu tumeweka safu nzuri sana ya uongozi ambao wana maarifa, ambao kwa njia tofauti tofauti tunafikia watu wengi. Ndio maana hii idadi ya watu 3,000 na kitu ni unaweza ukaona ni matokeo ya kitu kilichoanzia kidogo na kikaenda kukua, na hii idadi itaongezeka, wataenda maelfu na maelfu, kwa sababu Forsage haina mwisho. Sasa suala sio kuwa na idadi kubwa ya watu, suala ni kuwa na watu katika community yetu ambao wataondokana na umaskini kwa kutumia blockchain, kwa sababu blockchain imeweza kuwasaidia watu wengi duniani. Blockchain haimtengi mtu yoyote duniani. Blockchain haimzuii mtu yoyote duniani kupata mafanikio. Blockchain inawakaribisha watu wote, lakini blockchain haikupatii mafanikio. Wewe mwenyewe maarifa yako ndiyo yanaenda kuwasaidia kupata matokeo. Yaani maarifa yale ambayo jamii tunaiweka tunapokuwa tunawasaidia ndio yatakayotusaidia sisi kuweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa wageni wote, chombo ambacho kinaiongoza jamii yetu kinaitwa Achievers International. Kwa hiyo hii jamii yetu inaitwa Achievers International. Kwa hiyo sasa wageni wote, Forsage au blockchain au cryptocurrency sio sisi. Sisi sio cryptocurrency. Sisi ni jamii ambayo inaitwa Achievers International, ambayo tunafundishana, tunapeana maarifa kusudi tuweze tukaitumia blockchain technology vizuri katika misingi ambayo itatusaidia kupata mafanikio, kwa sababu imewasaidia watu wengi. Kwa hiyo tutakupitisha katika mafundisho yetu, utaielewa blockchain ni nini, utaielewa cryptocurrency ni nini, cryptocurrency zipi zinalipa, zipi hazilipi, usalama wake uko wapi, changamoto zake ziko wapi, siri ya kuwa tajiri kwa kupitia njia ya blockchain. Utaielewa community yetu na namna ambavyo imejipanga kuwasaidia watu wetu wote, na tutaweza kuwaonyesha chombo ambacho, yani narudia, tutawaonyesha katika blockchain kuna vitu vingi sana, lakini tutawaonyesha kitu sahihi ambacho ndicho mnapaswa kukishikilia na kukifanyia kazi kipindi hiki ambacho bado hujawa na maarifa ya kutosha, kwa sababu katika blockchain kuna mambo mengi, utakutana na mambo mengi, utakutana na watu wengi, utakutana na watu wazuri, utakutana na watu wabaya. Kwa hiyo sasa jamii yetu itakupa elimu ya kutosha kuweza kujua kizuri ni kipi na kibaya ni kipi, kitu gani cha kufocus nacho ambacho kitaenda kukupatia matokeo. Sasa ndugu zangu, tumeweka utaratibu ambao ni wa tofauti ambao utaenda kutusaidia, na huu utaratibu tunaufanya kisomi na kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba wageni wote ambao mmehudhuria siku ya leo, members wote wa Forsage ambao pia mmehudhuria, pamoja na viongozi wote, naomba tuelewane. Tuelewane hapa. Katika community yetu kuna watu ambao tayari wapo wanafanya walishajifunza siku nyingi, wapo muda mrefu, ambao tayari wapo wanafanya program za blockchain technology, wengine wanatengeneza pesa, wengine bado wanaendelea, ambao wamejifunza kupitia community yetu na wanapata matokeo kupitia community yetu. Katika jina sahihi, hawa watu wanaitwa wabia. Wabia. Mimi sijui sana, lakini sasa sijui ni wabiha, sijui ni wabia, sina uhakika, sijui ni wabiha au sijui. Aha, watakuwa ni wabia, wabia, yes, wabia. Alafu hapa then kuna wageni ambao wanakuja katika community yetu ambao sio wabia, kwa sababu community yetu iko wazi. Sasa usipokuwa na taarifa za watu wako, hawa watu wote utawachanganya. Wanaojua utawachanganya umo umo, wasiojua utawachanganya umo umo, ambao wameanza leo utawachanganya umo umo, ambao hawafanyi utawachanganya huko huko, kutokana na kutokuwa na taarifa. Okay. Na sasa kutokana na kutokuwa na taarifa au kutokana na kuchanganya changanya huko, maana yake ni kwamba hatuwezi kupata matokeo. Katika community yetu, watu wa msingi au kitu cha msingi ni hawa wageni, kwa sababu hawa wageni ndio wanaoenda kuwa members wapya katika community yetu, lakini members ambao wapo active. Sisi hatutaki kuwa na watu ambao wapo tu, yani wapo hawafanyi chochote. Ni lazima tuna malengo na tuna mission ya kukamilisha. Tuna mission ambayo tunapaswa kuaccomplish, tunapaswa kuikamilisha. Kwa hiyo maana yake ili community yetu iweze ikaongezeka, basi maana yake watu wote wageni ambao wanaokuja tunapaswa kuwa katika ukurasa mmoja.
kuanzia juu mpaka chini. Katika timu zetu zote tunapaswa wote kuwa na utaratibu mmoja. Yaani hiki kitu naomba kieleweke kwa faida yetu sisi. Tutakuwa na utaratibu mmoja. Utaratibu huo ni kwamba kwa sababu jamii ya Achievers inasisitiza vitu viwili. Inasisitiza elimu bora, inasisitiza uongozi bora, ndio unaoleta matokeo bora. Kukiwa kuna elimu bora, kukawa kuna uongozi bora, kuna kuwepo kuna matokeo bora. Na sisi sote hapa kitu tunachokitilia mkazo ni matokeo, kuona community yetu inapata matokeo kadiri vile ambavyo tunawaambia. Sasa ni kwamba watu wote wageni ambao ndio mara yao ya kwanza kuingia katika mafunzo haya, maana yake ambao hawajawahi kusikia, hawajawahi kuona, maana yake wale ndio wanaingia katika kundi la wageni. Hajawahi kuingia katika mafunzo yetu, hajui kinachoendelea, leo kaitwa siku ya kwanza, sio members, hayupo katika blockchain technology, sio member wa Forsage, hana hata wallet, hana kitu chochote. Maana yake amekuja kupata maarifa, watu wamekwambia, huyo ndio anaingia katika kundi la wageni. Okay? Sasa katika wabia, our members ambao wako kabisa katika project wanafanya, kuna watu ambao wamepata matokeo, wameshapata matokeo na wanaendelea kupata matokeo na wanajua wafanyeje ili waweze kupata matokeo. Wapo katika mapambano, wapo katika mapambano, wanaendelea kupambana, wanajiandaa kwenda kununua cryptocurrency, wanajiandaa kwenda kununua cryptocurrency, wana raha, wana kila kitu. Hawa watu maana yake ni kwamba hawa watu wanahitajika kufahamika. Lakini kuna watu ambao ni wageni, yani yeye japokuwa ni member lakini ni mgeni, bado hajapata matokeo, ndo ana siku ya kwanza, ndo ana siku ya pili, ndo ana wiki ya kwanza, bado hajapata matokeo. Umeona? Pia hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho sisi viongozi, sisi watu wote tunapaswa kuikiangalia kwa wale ambao wamepata matokeo na wale ambao hawajapata matokeo. Sasa hawa wote maana yake ni kwamba sisi jamii inabidi tuwe na taarifa zao, tuwe tunaona na kila kitu kipo. Sasa kwa watu wageni, wao hawatoshiriki mikutano ya members. Hawatoshiriki mikutano ya members kwa sababu hawajui chochote, sio members. Wao wanatakiwa kupata elimu, na elimu inayoenda kutolewa kwa wageni. Hapa tupo serious kuhusiana na hili swala. Hawa watu wanapaswa kupata kozi ya wiki moja, kozi ya wiki moja kuhusiana na blockchain technology, kuhusiana na blockchain technology na vitu vyote ambavyo vipo ndani yake ambavyo ndivyo tunavyoenda kuvitumia. Hawa watu wakishapata matokeo au amini, hawa watu wakishapata elimu, maana yake ni kwamba watakuwa na uwezo wa kufanya vizuri kama wale viongozi wengine waliofanya, na watakuwa wana uwezo wa kujitegemea na kuweza kutengeneza pesa kupitia blockchain technology na cryptocurrency. Mtu asipopata maarifa, yule mtu, mara nyingi watu wengi sana ambao hawana maarifa huwa hawapati matokeo, wanaishia kulalamika, lakini wanaishia kudanganywa, kwa sababu unapoingia katika biashara za kwenye mtandao kuna watu wengi sana ambao sio waaminifu na kuna watu wengi sana ambao sio sahihi. Kwa hiyo maana yake ili kuwalinda hawa watu, maana yake ni lazima kuingia katika kozi ya wiki moja.
Sasa ukiingia katika kozi ya wiki moja, maana yake utakuwa unajua kitu ambacho unaenda kufanya, utakuwa unajua vitu ambavyo unapaswa kufanya ili kufanikiwa. Utajua siri ya mafanikio, utajua namna ya mafanikio, na utakuwa una uwezo wa kwenda kuleta mafanikio yako wewe mwenyewe. Usipopata maarifa, narudia, usipopata maarifa, usipokuwa na elimu kuhusiana na hiyo kozi tunayotoa wiki moja, na kuambia ukweli, utapoteza pesa zako. Bora usiingie kwenye kitu ambacho hukifahamu. Usiingie kwenye kitu ambacho haukifahamu. Hautakiwi kumwamini mtu, unatakiwa kuamini teknoloji. Hautakiwi kushawishiwa, unatakiwa kuonyeshwa thamani, na hiyo thamani utaenda kuipata kwenye kozi ambayo tutaenda kuitoa kwa watu wapya. Kozi ya wiki moja itakutosha kabisa kuweza kupata elimu ambayo itaenda kukusaidia. Na hii hapa ndio ratiba itakavyokuwa. Siku ya Jumatatu saa 3 usiku, wale wageni wote wapya, wageni wetu wote wapya watajifunza kuhusiana na uelewa wa kina wa blockchain technology na cryptocurrency. Kwa hiyo huko wataweza kuijua blockchain ni nini, maana yake, sifa zake, kazi zake. Watajua cryptocurrency maana yake ni nini, inapata thamani, thamani yake inatokana na nini, cryptocurrency kazi yake ni nini, kwa nini uitafute cryptocurrency siku ya leo, usalama wa cryptocurrency uko wapi. Watajifunza kila kitu kuhusiana na cryptocurrency, na haya mafunzo yatatolewa na wataalamu ambao wamebobea katika hii sekta kwa muda mrefu na wana experience kubwa. Kwa hiyo hayo ni maarifa ambayo yanatolewa bure. Kitu kikubwa tu tutakupa vigezo vya wewe kuweza kuwa sehemu ya hawa watu ambao wataenda kupata hayo mafunzo. Siku ya Jumanne, hawa watu ambao tayari wameipata blockchain kwa upana wake, kujua uzuri wake na ubaya wake, kila faida zilizoko, fursa zilizopo kule na changamoto zilizopo kule, hawa watu watajifunza somo kubwa, siri ya kuwa tajiri katika blockchain. Kuna siri iliyopo, na hiyo siri sasa ni kazi kubwa kuifanya, lakini utaelezwa jinsi ambavyo jamii yetu ya Achievers International imejipanga, namna jamii ilivyojiandaa kwa kupitia viongozi wake, kupitia timu zake, kupitia kitengo chake cha maarifa Achievers Academy, kupitia viongozi wake, kupitia programu zake ambavyo imejiandaa kumsaidia huyu mtu mgeni ili kuweza kujihakikishia kwamba na yeye anakuwa ni mmoja wa watu ambao hii siri wanaifahamu na tayari wako wanaandaliwa, na awe na imani na kuwatambua watu ambao wataongozana naye katika hii safari ya kwenda kutafuta mafanikio. Kwa hiyo katika hii kozi, ili somo la siku ya Jumanne ndio itakavyo siri itaonyeshwa na itaonyeshwa mikakati ambayo community imepanga na kila kitu ambacho malengo community ambayo imepanga, Siku ambazo community imejiwekea kuweza kumsaidia huyu mtu. Hili ni somo la muhimu sana. Hakikisha hawa watu walioingia hapa hawaishii njiani na kuondoka, wanapaswa kuingia. Hili somo ni muhimu sana. Hili somo ni muhimu sana. Ukiishia hapa ukavutiwa, kwa sababu utavutiwa na hili somo la blockchain, utavutiwa na cryptocurrencies zinazopanda. Lakini usipokuwa na timu ya kuongoza, usipokuwa na mamenta wa kukuongoza, usipokuwepo na wataalamu wa kuongoza, utaishia shimoni, utaishia kupotea. Kwa hiyo ndugu zangu wageni wote na viongozi wote, hili somo ni muhimu sana. Utaweza kuwaona wanajamii wako wapi, utaweza kuona utakapokuwa umemaliza mafunzo ni timu gani ambayo itakupokea, kama ni The Champions, kama ni More Than Conquerors, kama ni Kings Family, kama ni Future Focus, kama ni Called to Greatness. Maana yake ni kwamba wale watu wote, kama ni More Than Conquerors, maana yake wale watu wote utaweza kuwatambua na wale watu wako wote wataweza kukupokea na kukusaidia katika hatua. Mimi naweza nisikusaidie, mimi naweza nikakupa tu ukaniona katika Zoom, lakini katika community yetu tuna watu ambao watakuongoza pale ambapo utakuwa umemalizana na kiongozi atakayekuwa, mwalimu atakayekuwa anafundisha. Maana yake tayari kuna watu ambao watakusaidia kukupa training, kujibu maswali yako, kukupa tuition, kukusaidia, kukuelewesha zaidi, na video za kozi tunazoziendesha zote, wale watu tuliokupatia watakupatia hiyo video kusudi uweze ukaendelea kurudia rudia, uweze ukapata hayo maarifa. Siku ya Jumatano au siku ya tatu ni kwamba hawa watu waliojifunza blockchain, waliojifunza siri ya mafanikio, tutawapa kitu ambacho tumekifanyia utafiti, kimethibitika kweli kinaleta matokeo. Tutawapatia project ya Forsage Smart Contract. Wataielewa smart contract kama biashara iliyowekwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo hawa watu watafundishwa dhana pana, maana nzito, yani maana kubwa sana ya hii program ya Forsage, namna ambavyo inafanya kazi, namna ambavyo inawaletea hela, kwa nini tumeichagua, ubora wake uko wapi, mifano halisi iko wapi, pesa inavyotengenezwa, nafasi yako wewe iko vipi. Alafu hicho chombo maana yake ndicho chombo ambacho sisi kama jamii tunakitumia kutengeneza pesa. Kwa hiyo maana yake ikifika kipindi cha siri ya mafanikio, maana yake utakuwa na pesa za kutosha za kuweza kushiriki katika hii siri ambayo tutakayowafundisha. Kwa hiyo hiki chombo tutakifundisha vizuri kwa hao watu wapya, wataelewa, watapata pia mwongozo kutoka kwa viongozi wetu, watamsaidia, wengine watamfuata, wengine watampigia simu, wengine watamuongoza kusudi aweze kuja, atafundishwa mfumo. Siku ya Alhamisi au siku ya nne, hawa watu waliojifunza kuhusiana na blockchain, waliojifunza siri ya kuwa matajiri katika ulimwengu wa blockchain, waliojifunza project ambayo tunaifanya ambayo inatuletea pesa nyingi, hawa watu sasa watafundishwa kwa vitendo namna ya kuanza kushiriki katika project za blockchain, kuanza kushiriki, kuanza kufungua wallet yako. Utafundishwa namna utakavyokuwa unatunza malipo yako, pesa zako katika blockchain. Utakuwa unafundishwa namna ya usalama. Utafundishwa namna ya kuwa na, yani namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukawa kutumia simu yako wewe kuwa benki yako wewe mwenyewe.
Utafundishwa namna ya kujiunga na hii program, namna ambavyo utakavyokuwa unaiendesha. Maana yake utafundishwa kwa vitendo. Siku hiyo maana yake tayari utaondoka na wallet yako, utaondoka na link yako, utajua kabisa kwa vitendo pesa zinatengenezwaje. Hawa watu wakishakamilisha haya masomo manne ya nguvu, hawa watu wakishapata tuition kutoka kwa viongozi wetu makini, maana yake ni kwamba tutakuwa na mahafali, tutakuwa na graduation, tutakuwa tumehitimu, tutafanya sherehe ya kuhitimu siku ya Ijumaa au siku ya tano. Sasa katika siku ya tano hiyo tutawapongeza watu wote wageni ambao wamehudhuria kozi ya hiyo siku. Majina yao yatawekwa pale, watajulikana, wataalamu wapya ambao wameingia katika jamii, wataalamu ambao wako tayari kwenda duniani na kuitumia blockchain kutengeneza pesa. Wako tayari kuingia katika Achievers International, kwa sababu Achievers International ni jamii ya wasomi, watu ambao wameelimishwa na wameeleweka. Kwa hiyo maana yake hawa watu tutawapokea, tutafanya sherehe, tutajua kabisa katika hii wiki tumepata watu wapya, wasomi wapya katika masuala ya blockchain wangapi. Kwa hiyo tutawapongeza, lakini katika hizo sherehe pia tutawapongeza viongozi wote ambao wamewezesha ili zoezi kwenda kufanyika. Maana yake tutaangalia timu ya Code to Greatness, viongozi wake walileta timu yao imeleta watu wangapi ambao wamehitimu. Kwa hiyo tutawapongeza. Future Focus ina watu wangapi ambao wamehitimu, tutawapongeza. Pengine labda Kings Family na yenyewe ina watu wangapi, tutawapongeza. Tutajua kabisa kwamba hawa watu More Than Conquerors, Future Focus. Kwa hiyo tutaweza kuona kabisa kwamba katika kupitia timu zetu ni watu wangapi ambao wamenani. Kwa hiyo ina maana kila timu itajua kabisa kwamba ina wasomi wangapi katika hiyo wiki. Siku ya Jumamosi tutaendelea kuunganika kwa pamoja katika Super Saturday Live. Hayo ni mafunzo ya watu wapya. Haya mafunzo, kama wewe ni memba wa Forsage, kama wewe ni mbia, hautakiwi kuingia katika haya mafunzo. Haya mafunzo sio ya kwako. Yaani sawasawa wewe uko darasa la saba unataka kuingia katika madarasa ya watu wa darasa la kwanza. Wewe hutakiwi kuingia katika haya madarasa ya watu wapya. Madarasa ya watu wapya wataingia walimu pamoja na wasimamizi watu wapya pamoja na wasimamizi wao, wale ambao wamewaleta, wale ambao wamewaandikisha katika hii kozi. Sasa tunafanyaje? Hivi vitu vyote vinaenda kuratibiwa katika ngazi ya timu. Timu zetu zote tano zitaratibu hawa watu wapya, ndio zitasajili hawa watu wapya. Na mpaka siku ya leo wamesajiliwa watu zaidi ya 270, watu wapya 270 ambao wamejiandikisha katika kozi ambayo ilikuwa inapaswa kuanza leo katika timu zetu. Sasa ndugu zangu, naomba tuelewane, naomba tujitahidi kuelewa kitu ambacho tumeelekezwa na kukifanya vile vile ambavyo tumeelekezwa. Sasa kitu cha kwanza, haya mafunzo ni ya wiki moja. Wiki moja ikiisha, hawa watu wakisha graduate sio wageni tena, hawa ni wasomi walio graduate. Kwa hiyo ni kazi yenu nyie timu kuwarudisha katika timu zenu, kuwapokea katika timu zenu na kuwasajili katika Forsage na kuanza kutumia elimu yao kutengeneza pesa. Kwa hiyo wamegraduate. Wale watu wote wageni tutawaondoa, tutaanza kuusajili kwa ajili ya wageni wapya wa wiki inayofuatia. Kwa wiki inayofuatia. Kwa hiyo hiyo wiki itakayokuwa inakuja, maana yake hatutakuwa tena na orientation. Orientation tumeshaitoa leo hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wageni wa viongozi wote katika timu zao watakuwa tayari wameshaanza orientation kwa ajili ya watu wao wapya, watakuwa wameshawafundisha kutumia Zoom, watakuwa wameshawafundisha ni nini wanakuja kufuata katika hizi community. Sisi kazi yetu ni kufundisha. Kazi yetu ni kufundisha, kuwapa elimu, lakini kuwaandaa wa watu ni kazi za timu. Nyie viongozi ndio kazi yenu. Sisi tuleteeni watu ambao ni quality, tuleteeni watu ambao mmewachuja, tuleteeni watu ambao tutaelewana nao, ambao wataweza kuelewa masomo yetu. Tuleteeni watu ambao wako positive, tuleteeni watu ambao wana njaa na kiu ya mafanikio, tuleteeni watu wenye bidii, tuleteeni watu ambao sio wauni, tuleteeni watu ambao sio matapeli, tuleteeni watu safi, kwa sababu community yetu sasa hivi inaenda kuchuja, kuangalia ni akina nani wanaoingia katika community yetu. Kwa hiyo maana yake katika ngazi ya uongozi, nyie ndio mratibu watu wote wanaoingia katika mafunzo, watakaoingia katika blockchain training za timu yetu. Basi nyie viongozi tunawapa hilo jukumu, nyie ndio mtakaotuletea, mtasema sisi Kings Family tunaleta hawa watu 70, tumeshawachuja katika timu zetu, wanajua kutumia Zoom, wanajua miiko ya Achievers International, wanajua taratibu zote, tunaomba muwapokee. Maana yake ni kwamba sisi wale watu tutawaweka katika grupu moja. Hilo grupu moja litakuwa ni kwa ajili ya watu wapya ambao bado hawajajiunga na Forsage, hawajajifunza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika lile grupu ndipo tutakapowapelekea linki ya mafunzo, ndipo tutakapokuwa tunawasiliana nao kwa ukaribu kuhusiana na kitu wanachokifanya. Wakiwa katika hilo kundi watakuwepo viongozi na wale watu waliowaleta. Kwa mfano tuseme hapa Abduli Zungu ameleta watu 6, wale watu wake 6 wageni watakuwepo na Abduli na yeye atakuwepo, kusudi Abduli aweze kuwasimamia, kuwaongoza na kuwasaidia watu wake walioko humo ndani, kusudi aweze kuwapa tuition, aweze kuwapa msaada katika kitu ambacho wanapokuwa wanakihitaji, na wakimaliza awachukue aweze kwenda kuwaongoza na kuweza kuanza project yetu. Kwa hiyo maana yake watakaoingia katika group, kiongozi yoyote ukipewa kazi ya kuwa admin katika group, tunaomba utuletee katika group watu wapya ambao sio members wa Forsage, ni watu wapya ambao timu zetu zimewachagua, zimeona wanafaa, ni watu quality na wameshaelekezwa nini wanachokifanya. Andikeni orodha, onyesheni hawa watu wanatokea wapi, kwa sababu tukijua huyu mtu yuko hapa tunaweza tukamtafutia kiongozi wa kumsaidia, alafu ionyeshwe huyu mtu kaletwa na nani, kusudi ikitokea tukawa huyu mtu akiwa ana shida, tunajua kabisa kiongozi wa kwenda kumuona, kujua kabisa kwamba huyu kiongozi ikitokea akaleta tatizo huyo mtu, basi tunajua kiongozi wa kwenda kumuona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatakiwa kubana sana, kufanya assessment kubwa sana kwa watu wanaokuwa wanaingia katika community yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo orodha, wale watu ambao tutakuwa na orodha yao, sisi Achievers International tutaweka ile orodha ya wanafunzi wote ambao wameingia Katika mafundisho. Kwa mfano unaweza mkaona katika hapa nilikuwa niko najitahidi nilikuwa niko naandaa orodha ambayo ilikuwa inaonyesha serial number, inaonyesha jina la huyo mgeni, jina la labda ngoja niandike jina la mgeni. Mgeni huyo ni mgeni, nimeshawapa maana ya mgeni. Mahali huyo Jackson huyu yuko Dar es Salaam, ameletwa na James. Huyu Kulwa kaletwa na James. Kwa hiyo James ameleta watu watatu. Kwa hiyo maana yake sisi katika timu yetu huyu bwana Kulwa au Grace akiwa na tatizo lolote, akiwa na maswali yake, huyu James atakuwepo katika kundi. Kazi yake katika kundi James sio kudili na watu wengine, ni kudili na hawa watu wake kusudi waweze kugraduate katika namna ambayo itaweza kumsaidia huyu mtu kupata matokeo. Chazi Sogoria huyu hapa, yeye pia kaleta watu wake. Maana yake ni kwamba hawa watu ukiangalia hawa watu, sorry, hawa watu wameletwa na Chazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunajua kabisa kwamba mtu ambaye yuko responsible na hawa watu ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu ambaye tunamwamini, ni mtu ambaye tunaelewa ubora wake. Tunajua kabisa kwamba hawa watu watapata msaada. Tunajua kabisa kwamba hawa watu kweli wapo katika mikono salama. Maana yake tutawaruhusu waingie katika, wapate mafundisho. Maana yake ni kwamba hawa watu wote wako chini ya usimamizi wa Chazi. Kwa hiyo wakati wa graduation Chazi atakuwa na watu wake. Chazi ndio atakao wasajili hawa watu, atajua nani ni nani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukishajua, kwa mfano kama hapa nilikuwa niko naangalia, tukishajua idadi ya watu wote ambao tuko tumewasajili, basi maana yake tunaweza, kama darasa ni kubwa sana, tunaweza tukaligawa hilo darasa kusudi wageni wote ambao wamejisajili siku hiyo hiyo wiki wote waweze kupata mafunzo, wote waweze kupata mafunzo. Kwa hiyo idadi ikiwa kubwa, basi tunaweza aidha tukawagawa au tukatumia linki ambayo yote kwa pamoja. Sasa kazi ya huyu kiongozi aliyewaleta ni nini? Kazi ya kiongozi aliyewaleta huyu kwanza ni kuleta orodha yao, kwa sababu kama mtu hajajisajili hatokuwepo katika hilo kundi na hatoshiriki katika haya mafunzo. Lazima tujue haya mafunzo tumewapatia wakina nani, ili tuweze tukajua kwamba haya mafunzo tumeyapeleka katika mikono salama. Chochote kikitokea tunajua namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo kiongozi, wewe ni kuwasajili. Wewe una watu wako, peleka kwa kiongozi wako. Jina, anatokea wapi, na ni nani aliyemleta huyu mtu. Kiongozi atahakiki, ataleta ile orodha, tutakuweka katika grupu kule kule utawakuta viongozi wote, utapewa mafunzo kule, utapewa video zote kule, na utapewa linki ya mkutano kule na maelezo yote kule. Aliye nje ya kundi hatoweza kushiriki kwa namna yoyote katika hiyo wiki. Alafu wewe nyie akina Jubilant, sijui akina Chazi, akina Neema, ambao wote mmeleta, mnatakiwa kuingia katika Zoom kuweza kujua watu wako wameingia katika mafundisho, kuweza kujua watu wako wanapata sauti, kuweza kujua watu wako labda internet imewatoa, wameshindwa kumaliza somo. Kwa maana yake wewe ndio ukatoke ukamalizie lile somo, kwa sababu hawa viongozi wote walioko huku wote ni viongozi wakubwa, ni viongozi wenye uwezo, ni waalimu. Hawa wakina Gabriel wote ni waalimu wakubwa, wakina Joseph ni waalimu wakubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanao uwezo wa kukusaidia. Lakini we kiongozi usipokuwepo, watu wako wakawa wanapata shida, maana yake utaenda kupata quality ya watu ambayo ni mbovu na matokeo yatakuwa mabovu. Sasa baada ya graduation, Baada ya graduation watu wakiwa wamesha nani, hawa watu tutawarudisha kwa hawa watu. Hawa viongozi tutawapongeza wote walioleta wale watu na tutawakabidhi watu wao. Watu wenu mliowaleta tuwafundishe, tumemaliza, wako vizuri, tunawakabidhi. Nyie mtaenda kuwasajili huko na kuwaweka katika timu zenu wakiwa wako bora. Ili kundi litafungwa, watu wote walioko pale walio graduate wataondolewa katika hilo kundi. Hilo kundi litakuwa empty, litapokea intake nyingine, litapokea watu watakaoanza wiki inayofuatia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila wiki tutakuwa tuna watu wapya wanaofundishwa, na kila wiki Achievers itakuwa ina watu wapya ambao wameingia katika Forsage. Kila wiki watu watakuwa wanapokea malipo, na kila wiki watu watakuwa wanapanda level, na kila wiki watu watakuwa na furaha, matokeo yatakuwa yanapatikana. Kwa hiyo niwaombe tusiharibu mzizi. Ukiharibu mzizi, mti wote unaharibika. Kwa hiyo mzizi wetu ni kwenye members wapya. Members wapya wakiwa wana akili, wakiwa na uelewa mkubwa, wakiwa na maarifa makubwa, maana yake timu itakuwa imechangamka, timu itakuwa ina matokeo. Watu wapya wakiwa hawajulikani ni akina nani, wameelewa, hawajaelewa, wamerubuniwa, wameshawishiwa, wamefanyaje, maana yake ile timu itakuwa mbovu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunadhibiti hapo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa timu zote, mnayo nafasi usiku wa leo mpaka kesho saa 7 mchana kuwa mmekamilisha usajili wa wageni wote, usajili wa wageni wote kwa viongozi wenu. Alafu hao viongozi watatuonyesha idadi yao hao watu, alafu sasa sisi kusudi tuweze tukapanga darasa. Darasa likiwa kubwa sana, haitowezekana kufundisha blockchain kundi kubwa la watu. Tunaweza tukaligawa, na sisi viongozi tutakwenda kuwafundisha. Tutagawa timu, tunaweza tukagawa timu, labda timu moja, labda tukagawa hawa wakakaa katika timu hii tukawafundisha, na hawa wakakaa katika timu hii tukawafundisha, tukawapa ratiba. Sasa msiposajili, msipoleta watu, maana yake ni kwamba hutoshiriki na watu wako hawatoshiriki na hutopata hela. Sasa kwa wale wabia, kazi inaendelea kama kawaida. Kazi inaendelea kama kawaida. Tunayo project Become Millionaire. Tunazo timu zetu. Kazi ya wabia ni kuhakikisha malengo ya kupata pesa, kupata BUSD, kufika level 12, kupokea malipo. Hilo jukumu linafanyika. Kwa hiyo nyie wabia ndio mnapaswa kushiriki kwa kiasi kikubwa sana katika watu kuleta watu wenu wafundishwe. Sasa niwaombe viongozi wote, official viongozi, sio viongozi ambao sio official. Ni lazima tuwe na mikutano ya timu, tuwe na mikutano ya timu kuhakikisha kwamba tuna malengo yetu tunayafikia. Kwa hiyo italetwa ratiba ambayo itawahusu wabia members, ambayo ni tofauti kabisa na ratiba ya watu wapya. Magrupu ya members ni tofauti kabisa na grupu la watu wapya. Watu wapya wataingia katika magrupu ya members baada ya kujisajili na Forsage. Nina imani ndugu zangu, watu wazima wenzangu, wasomi wenzangu, watu makini wenzangu, mmeelewa vizuri nini tunaenda kufanya. Mmeelewa vizuri kwa nini. Nitawaambia sababu ya kuweza kuwa na watu, I mean kuwa na rekodi.
Tukiwa na rekodi ya watu ambao wamejiandikisha kushiriki mafunzo, maana yake mnaturahisishia sisi kuweza kujua kwamba tunao wanafunzi wengi. Kwa hiyo madarasa tuyatenge, kuwa kuna darasa A na darasa B, hawa wanafundishwa muda huu, hawa wanafundishwa muda huu, lakini wanafundishwa kitu kile kile, au tuongeze Zoom kwa sababu watu wapya wanahitajika. Lakini tukiwa na ile orodha tutajua watu wapi wanaohudhuria, watu wapya wahudhurii. Hapa naweza nikamwona Dr. Karim, naweza nikamwona Omari Abdalla, naweza nikamwona Jacob, naweza nikamwona Mbaruku, naweza nikamwona Selina, naweza nikamwona Gregory. Nikipiga hii screenshot hii hapa, watu wote waliohudhuria wote nawaona screenshot. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiwa na ile orodha tunaweza tukajua akina nani wanahudhuria, akina nani hawahudhurii mafunzo, na wale viongozi watajua kabisa watu wako wewe hawahudhurii mafunzo. Kwa hiyo usitegemee kwenye graduation kwamba kuna maajabu yatakayotokea. Hamna maajabu, tayari utakuwa umeshajua. Kwa hiyo wewe mwenyewe tayari utaenda kuanza kuangalia watu wako wanapata changamoto gani, utakuwa unajua na utaweza kuwasaidia na kuwarudisha. Siku ya graduation tutajua walio graduate ni watu wangapi. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tuna raha kabisa kwamba tunao wasomi wengi sana wa blockchain technology waliopitia mafunzo ya kufungua wallet. Tunajua kabisa watu ambao wanajua usalama wa wallet zao, kusudi watu wakija wakapoteza hela zao wasije wakalaumu, kwa sababu sisi tumehakikisha tumedhibiti kwamba hakuna mtu atakayepenya kuingia katika community yetu bila kupitia mafunzo. Ukipenya ukapata tatizo, hiyo itakuwa ni juu yako. Sisi tumedhibiti kila kitu mwanzoni hapa. Watu wako wakifika huko wakaanza kurubuniwa, wakaanza kupelekwa kwenye maskamu, usije ukaanza kutulaumu au kuanza kutulilia. Tunataka kabisa ushiriki mwanzoni katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti mwanzoni, ndipo tutakapopata cream, tutapata watu wa maana sana ambao tutaenda kufanya nao biashara. Sasa tukishajua kwenye graduation, tukijua walio graduate, maana yake tutajua kabisa kwamba hawa watu wameelewa, hawa watu wamepata msaada kutoka kwa viongozi wao, hawa watu wana maarifa. Maana yake wakipata maarifa wataipenda Forsage, watafurahia, watapenda kuwa sehemu ya watu ambao wanaenda kupambana na umaskini kupitia blockchain na cryptocurrency. Kwa hiyo maana yake unaweza ukajua kwamba kwa wiki hii nimefundisha watu wapya 200, nikipata 30% ya hawa watu maana yake ni watu 60. Maana yake siku ya Jumamosi nitakuwa na watu 60 ambao wataingia katika community yetu, au labda 50%. Maana yake watu wapya ambao wana uelewa mkubwa watakuwa wameingia katika community yetu, watakuwa wanajua kitu wanachokifanya. Sasa wale watu wapya ambao wameingia, maana yake tutaanza kuwabana kwamba waanze kupata mapesa. Yaani sisi tunachofanya hiki kitu ni kuwabana watu wapate pesa. Yaani kama tunakubana upate pesa utaki, hamna haja ya kuwa na sisi. Yaani sisi tunakulazimisha, tutapambana na wewe ukapate pesa. Kama we ni mgeni, hautaki kupata pesa, hutaki kusumbuliwa kupata pesa, ni bora uondoke. Tutakusumbua kweli kweli. Tutakusumbua. Umejiandikisha uingie kwenye mafunzo, tutakusumbua. Umefungua, umejisajili na Forsage, tunaona hamna pesa inaingia, tunaona ujishughulishi, tutakusumbua. Tukikusumbua tukaona yani hautingishiki, haueleweki, tutakuondoa katika magrupu yetu, utupishe, kwa sababu ili grupu sio la watu kuja kutalii. Tuna malengo makubwa ambayo tunataka, kwa sababu muda haupo. Kwa hiyo hiyo ndio umuhimu, ndio maana sisi tunakusanya taarifa. Mkiangalia timu ya The Champions ina matokeo makubwa. Ina matokeo, yani wale wanajua kila kitu kinachoendelea kwa sababu taarifa zote wanazo. Members wapya ambao wameshapata matokeo, ambao hawajapata matokeo, walioko huku, walioko huku, na kila mmoja anapata msaada kwa viongozi. Kwa hiyo maana yake timu zote sasa hivi ni lazima kwenda kufanya. Sasa kozi ya watu wapya inaenda kuanza kesho saa 3 usiku ya Tanzania.
Maana yake darasa ambalo ilikuwa inabidi tuanze leo, lakini nimekuja kugundua sio kazi rahisi. Hawa watu inabidi wapate orientation. Kwa hiyo lile somo la ambalo tulikuwa tunalifanya Jumatatu leo, uelewa wa kina kuhusu blockchain na cryptocurrency, kesho, ila kwa watu wote, kwa wale tu ambao wamejisajili. Unaruhusiwa kwenda mnaruhusiwa kwenda kuwaona viongozi kama kuna mtu alikuwa ameachwa hivi hivi na hivi, kwa tutaenda kuanza. Kwa hiyo mpaka kesho saa 7 mchana tutakuwa tumefunga usajili, magrupu yote tutayafunga na sasa tutakuwa tumeshapanga tathmini kwamba je, tufanye kwa pamoja au tuyagawe au tufanyeje. Mpaka saa 7 tutakuwa tumeshajua. Kama una maswali yoyote, basi kwa timu ya The Champions, kiongozi Moleka atajibu maswali yote, atajibu kila kitu. Huyo ndio kiongozi mkubwa, ndio kiongozi wetu kupitia katika timu ya The Champions. Yeye mwenyewe atawaambia viongozi wengine atakaosaidiana nao. Kiongozi Lightness, kiongozi Gabriel, kiongozi Pasco Nyololo, nyie ndio viongozi ambao ni viongozi wa Kings Family. Kwa hiyo watu wote wa Kings Family kanda ya ziwa huko ambao mpo katika timu ya Kings Family, waoneni hao, wapeni majina ya watu wenu hao. Hao ndio watakaoongoza utaratibu mzima wa kuweza kuratibu, kuscreen watu watakao kuja. Sisi tutaletewa watu, kazi yetu ni kufundisha. Kiongozi Godwin, kiongozi Simeon, kiongozi Mkinga, hawa ndio viongozi wa More Than Conquerors ambao watashiriki katika kuhakikisha kwamba wale watu wapya orodha zao wako wapi, kusimamia watu wote, nyie ndio mtakao kuwa mnahusika. Kwa hiyo tutategemea usajili wote utakamilika kupitia kwenu, kucontrol quality na kila kitu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kiongozi Darius, kiongozi Stella na kiongozi Rebecca, nyie ndio wasimamizi wa timu ya Future Focus. Kwa watu wote wa Future Focus, chochote wapelekeeni wale, watajibu maswali yenu, watawaweka katika kundi husika, kila kitu kitakuwa pale. Kiongozi Saidi, kiongozi Asma, kiongozi Ibrahim Salim ndio watakao kuwa wasimamizi wakuu watakaoratibu mafunzo ya blockchain training kwa timu ya Called to Greatness. Kiongozi Innocent, wewe na timu yako, wewe ndio utakayehusika timu ya Crypto Heaven. Sasa kwa hiyo tayari tumesharahisisha kazi. Mtu asije akaanza tu naomba namba yako, naomba namba yako. Tayari viongozi wapo. Ikifika kesho saa 7 tutakuwa tulishapata picha nzima, tutawapa ratiba mapema, tutawapa maandalizi mapema. Sisi viongozi tupo, na ninawahakikishia kesho nondo itakayopigwa ya blockchain na cryptocurrency hamtakaa muisahau. Hiyo ndio inaitwa blockchain training. Blockchain training. Yaani nawaambia kesho nondo itakayopigwa. Kama wewe sio mgeni, tafuta video. Video ikirushwa basi wewe nenda kaitafute. Sasa mimi natumai tumeelewana. Ninawakaribisha wageni wote katika blockchain training ya wiki ya kwanza. Nina imani kabisa mafunzo haya yatabadilisha maisha yenu. Nina imani kabisa wabia wote kwa mafunzo haya yatakayotolewa mtatengeneza pesa nyingi kwa kushirikiana na hawa watu wapya, mtapanda level kwa kushirikiana na hawa watu wapya, na matumaini yenu ya kwenda kushiriki katika siri ya kuwa tajiri, yani halving, Bitcoin halving. Nitawafundisha wageni wote, mtaelewa maana yake. Tayari ile mtakuwa mko vizuri. Kwa hiyo mimi ninachowaomba tu, ninaomba tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi tunaweza tukaweka mipango, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu abariki mipango yetu, Abariki viongozi wetu, abariki wanafunzi wetu kusudi waweze kupata uelewa, waweze kuhitimu masomo yao vizuri. Hamna cheti, hamna cheti, hamna masters, hamna certificate. Cheti chako wewe ni pesa utakayotengeneza. Elimu, yani pesa, elimu utakavyoitumia kutengeneza pesa, hicho ndicho cheti chako. Kwa hiyo nina imani ndugu zangu tumeelewana. Mimi nawaombea tu baraka za Mwenyezi Mungu. Ninawaombea adui muovu asiingilie hizi training, asiwavuruge watu, msimpe nafasi. Ninawaombea muwe imara, ninawaombea muwe na upeo mkubwa wa kuweza kuona, yani elimu tutakayowapatia iweze ikawafungua akili, lakini ninawaombea mafanikio. Sisi tutatimiza upande wetu, Mwenyezi Mungu atabariki, atabariki kazi ya mikono yetu. Ameshabariki, sisi tumeshafanikiwa, na wewe pia utafanikiwa kama wengine ambavyo wamefanikiwa. Kwa hiyo nataka niangalie kama kuna message yoyote ambayo ninapaswa kuijibu. Sauti iko vizuri, naomba namba za viongozi from Mbeya. Aha, kiongozi huyu anaitwa kiongozi, anaitwa nani huyu? Fra Samuel Safra, utaweza kupata hizo taarifa hizo za viongozi wa Mbeya wakina Mr. Darius. Unakata hata sauti kiongozi, sauti iko vizuri, utapata video. Mkuu, nimekuelewa, thanks, well organized and clear sir. Okay, nimekuelewa. Okay. Planning, planning, planning kupata sauti. Okay, naona hamna kitu kingine chochote ambacho wageni wote mliohudhuria katika huu mkutano niwapongeze, niwakaribishe. Kikubwa ni kuwa msikivu sana, msikose bure, na jitahidini baada ya Zoom hii mtafute mwenyeji wako, ongea naye, muulize maswali kwa uelewa zaidi, muulize aliye kualika, sio ambaye ajui chochote kuhusu blockchain. Yes, huu ushauri umetolewa na kiongozi Lightness. Baada ya hapa, maana yake ni kwamba mafundisho rasmi yataanza kesho. Leo tayari nimeshawapa orientation vizuri kwa wageni pamoja na viongozi wote wakubwa. Na kama kulikuwa kuna mchanganyiko kidogo, natumai mwisho wa somo mmeweza mkaelewa kitu kikubwa kilichoko pale. Kwa hiyo naona hamna kingine chochote ambacho naweza nikakiona. Naomba tu niwatakie usiku mwema, tuonane katika kukamilisha usajili na tuonane kesho katika mafunzo. Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.